Tutaanza liturujia ya kuwekwa katika daraja takatifu ya upadri. Liturujia hiyo ina matukio 9 kama ifuatavyo. Kwanza, mashemasi wetu wataitwa kwa majina na mkuu wa shirika hapa Tanzania na kutambulishwa mbele ya Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya kuwateua, na wakishateuliwa tutaalikwa waumini wote kuitikia tumshukuru Mungu. Na tunaomba tusipige makofi wala kushangilia kwa hatua hiyo. Baada ya hapo tutasikiliza homilia mahususi ya daraja takatifu inayotupatia katekesi ya nini maana ya daraja hilo na majukumu wanayopewa wadarajiwa wetu. Tafuatwa na tendo la tatu ambapo wateule hao wataweka ahadi yao ya upadri na ahadi ya utii mbele ya Baba Askofu kwa niaba ya kanisa. Tumaliza hapo, tutaingia hatua ya nne ambapo tutaalikwa sote kuungana na kanisa la mbinguni, yaani watakatifu wote, kwa ajili ya kuwaombea hawa wateule wetu kwa kuimba litania ya watakatifu, na kisha mmoja mmoja atajongea mbele ya askofu kwa ajili ya kuwekewa mikono, kwanza na Baba Askofu, na baadaye watawekewa mikono na mapadri wote ambao wanashiriki au wanaadhimisha ibada ya misa takatifu, na kisha itasaliwa sala ya kuwekwa wakfu. Matukio yatakayofuata tutaambiwa baada ya hapo. Sasa nimkaribishe mkuu wa shirika kwa heshima aweze kuwaita na kuwatambulisha hawa wapendwa wetu.
Wale watakaopewa daraja ya upadre wajongee hapa. Shemasi Ladislaus Anthony Ndila OSA. Shemasi Exaudi Arnold Luambano OSA. Shemasi James Germanus Nziku. Shemasi Natale Peter Martini Senje OSA.
Nipo.
Shemasi Ansfried Ansigar Mnenuka OSA.
Nipo.
Shemasi Laurent Joseph Temanya OSA.
Nipo.
Shemasi Simon Paul Bende OSA.
Nipo.
Baba mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba uwaweke hawa ndugu zetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kuwa wanastahili.
Basi kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya upadre.
Tumshukuru Mungu.
Ndugu wapendwa, hawa wana wetu ambao pia ni ndugu zenu na rafiki zenu wanaitwa sasa ili wapewe daraja ya upadre. Fikirini kwa makini juu ya ukuu wa huduma hiyo wanayopewa katika kanisa. Nanyi mnajua hakika kwamba katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani. Lakini ijapo hivyo, kuhani mkuu wetu mwenyewe Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili katika kanisa watekeleze rasmi kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Ye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote, ili kwa njia yao na kwa njia ya maalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake kama mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa pia mapadre wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani, wanaitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu hawa baada ya kufikiri sana, wanawekwa sasa katika daraja ya upadre ili nao wapate kuwa wahudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yao wasaidie kulijenga kanisa la Mungu na kulichunga taifa hilo, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Nao watafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na wataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani watawekwa wakfu kuwa makuhani halisi wa Agano Jipya, ili waihubiri Injili, walichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nanyi wanangu wapendwa sana, mtakaowekwa hivi punde katika daraja takatifu ya upadre, mnaitwa muitekeleze huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo aliye mwalimu pekee. Kwa hiyo wagawieni watu wote neno la Mungu ambalo ninyi nanyi mmelipokea kwa furaha. Mkiitafakari sheria ya Bwana, angalieni msadiki kile mtakachokisoma, mfundishe kile mnachokisadiki na kufuasa kile mnachokifundisha. Kwa njia hii mafundisho yenu yawe lishe kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yenu yawe furaha kwa wamwaminio Kristo.
Ili kwa neno na kwa mfano mpate kuijenga nyumba ya Mungu, yaani kanisa. Fanyeni kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huduma yenu sadaka ya kiroho itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo ambayo kwa kufanywa umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yenu juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo eleweni vizuri kile mtakachokitenda, igeni kile mtakachokitimiza, maadhali mnaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana. Jitahidini kuvitiisha viungo vyenu kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa ubatizo mtaliongezea taifa la Mungu watu wapya. Kwa sakramenti ya kitubio mtasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa, na kwa mafuta matakatifu mtawafariji wagonjwa. Mnapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa sala za kila siku, mtamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbukeni kwamba mmechukuliwa kutoka miongoni mwa watu, mkawekwa kwa ajili ya watu katika mambo ya mhusuyo Mungu. Kwa hiyo timizeni kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, mkitafuta sio mambo yenu wenyewe, bali yale yaliyo yake Kristo. Hatimaye wanangu wapendwa sana, kwa upande wenu fanyeni kazi ya Kristo kichwa na kuhani chini ya askofu wenu na katika ushirika naye. Jibidisheni kuwakusanya waamini katika familia moja, ili mpate kuwaongoza kwa Mungu, Mungu Baba, kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndiyo maana nawaalika mkazieni macho yenu Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Wanangu wapendwa sana, kabla hamjajongea kupewa daraja ya upadre, inawapasa kudhihirisha mbele ya watu nia na utayari wenu wa kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadre kama wasaidizi waaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana mkiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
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 Nataka. Nataka.
Je, mwataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuihubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya Kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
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 Je, mwataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi mnalokabidhiwa, mkihudumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kujiunga zaidi na zaidi siku kwa siku na Kristo kuhani mkuu, ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yenu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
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 Kwa msaada wa Mungu nataka. Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu Mwenyezi aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu Mwenyezi aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu Mwenyezi aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu Mwenyezi aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu Mwenyezi aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu Mwenyezi aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu Mwenyezi aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Ndugu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi awajalie wingi wa mapaji ya mbinguni hao watumishi wake aliyewateua kwa kazi ya upadre.
Tupige magoti.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Mikaeli, Malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohani Mbatizaji, Watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, Watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Anyesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Augustino, Mtakatifu Monika, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Watakatifu Alipiusi na Posidiusi, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Watakatifu Karolo Lwanga na wenzake, Mtakatifu Yosefina Bakhita, Mtakatifu Yohane wa 23, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Teresa wa Kalkuta, Mtakatifu Nikolausi wa Tolentino, Mtakatifu Clara wa Montefalco, Mtakatifu Rita wa Kashia, Mtakatifu Yohane wa Sahaguni, Mtakatifu Tomasi wa Villanova, Mtakatifu Ezekieli Moreno, Mtakatifu Ansifridi, Mtakatifu Exaudi, Mtakatifu James, Mtakatifu Ladislausi, Mtakatifu Laurenti, Mtakatifu Natale, Mtakatifu Simoni, Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Victoria Losa Manarivo, Mwenye heri Yosefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie. Katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako. Na wateule hawa upende kuwabariki. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa na kuwaweka wakfu kwa kazi yako takatifu. Upende kuyajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikilize.
E Bwana Mungu wetu, Sikiliza kwa wema sala zetu, ili uwamiminie hawa watumishi wako baraka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani. Sisi tunawatoa kwako, e Bwana mwenye huruma, ili uwaweke wakfu, nao wakipokee kipaji hiki unachowajalia kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Uwe nasi, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe uliye asili ya hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kwanza kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu, na ulipowaweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja kuzidi kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, e Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo Bwana wetu, aliye mfalme na mshenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake aliowatakasa kwa ile kweli washiriki utume wake. Hao nao uliwaongezea waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunakuomba, e Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji sana katika utendaji wetu wa kikuhani na wa kitume. E Baba Mungu Mwenyezi, tunakuomba uwape hawa watumishi wako hadhi ya upadre. Utie upya mioyoni mwao roho wa utakatifu, wasimamie kazi ya daraja la pili ambayo wamepokea kutoka kwako, ee Baba Mungu Mwenyezi. Kwa maisha yao wawe mfano wa maadili, wawe wasaidizi wetu wema, ili kwa maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaendee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yao na kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi, e Bwana, wawe wagawaji waaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, nao wenye dhambi wapatanishwe nao na wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Wawe daima na ushirika nasi, e Bwana, kwa kukusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwao na kwa dunia nzima, na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa moja lililo takatifu, lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Sasa hawa ni mapadre, na sasa tutawaomba mapadre walioandaliwa Wawavike rasmi kipadre, mavazi ambayo yatawatambulisha katika maadhimisho matakatifu. Sote tuketi. Wanakwaya, tunaweza tukaimba wimbo. Baada ya kuvishwa mavazi hayo ya kipadre, mmoja mmoja atajongea kwa Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya kupakwa mafuta katika viganja vya mikono ili waweze kutakasa na kutakatifuza taifa la Mungu. Na baada ya hapo watapewa mkate na divai kwa ajili ya kuadhimisha sadaka ya misa takatifu, na mwisho tutahitimisha ibada hii kwa kuwatakia amani. Na watakaowatakia amani kwanza atakuwa Baba Askofu Mkuu na kisha mapadre wote. Wengine basi tutawasalimia huko nje. Tuendelee. Mapadre tukishawavalisha tuwapongeze, utafika wakati wake. Tafadhali tuendelee.
Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea sadaka safi.